Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na katika shukrani hizi naomba nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, wakuu wa wilaya, kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano kufikia hatua hii. Lakini katika mafanikio haya na shukrani zangu pia nishukuru upande wa chama chetu cha Mapinduzi mkiongozwa na mzee wetu Abbas Mtemvu, mmetupa ushirikiano mzuri. Uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, chama chetu, tumekuja chamani, mmekuwa mkizungumzia mahitaji ya wana Dar es Salaam na pia waheshimiwa wabunge wenzangu, siwezi kusema ni mara ngapi umoja wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wamekuja Wizara ya Ujenzi kufuatilia mradi huu wa daraja la Jangwani wakiongozwa na wabunge wenyeji Mheshimiwa Abbas Tarimba pamoja na bosi wetu Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo hili kwa kweli nitakuwa sijatenda haki nisipowapongeza waheshimiwa wabunge. Toka Mheshimiwa Rais alivyoniamini na kunipa jukumu miaka ile ya kumsaidia kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mlikuwa mnagonga hodi kila mara. Nimekuja Wizara ya Ujenzi hivyo hivyo. Kwa hiyo ninafurahi, na katika hili nimshukuru kipekee Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akitupa msukumo na maelekezo makali kwamba hataki kuona tunaenda kwenye kumaliza mwaka kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo jambo hili ambalo tumelitimiza, wana Dar es Salaam tunawashukuru kwa ushirikiano. Tunaenda kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwamba isifike Disemba mvua zikaanza kunyesha tena Dar es Salaam kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa kutuwezesha sasa kupata mabilioni haya ambayo nitayataja kwenda kujenga daraja ambalo tutasahau kero kubwa ambayo wana Dar es Salaam mmekuwa mkikumbana nayo. Kila mvua ikinyesha pale Jangwani barabara tunasimamisha kwa sababu ya kujaa kwa maji. Jambo hili kwa kujengwa kwa daraja hili tunaenda kusahau. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwenda kufanya jambo hili ambalo wana Dar es Salaam mmelisubiri miaka mingi. Lakini katika shukrani zangu pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa subira ambayo mmekuwa nayo. Hata mwaka jana nilikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wetu wa chama, tulienda pale Jangwani wakati mvua imenyesha, barabara zimefungwa, na wananchi wakawa wanasema kila mwaka wimbo wenu ni huo huo. Lakini baada ya ziara ile tukawaambia kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan si rais wa maneno mengi, bali ni rais wa vitendo zaidi. Na tukawaahidi kwamba kabla ya msimu wa mvua wa mwaka huu tutakuwa tumeshakamilisha masuala ya usanifu, kumpata mkandarasi. Sasa wana Dar es Salaam wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mmeona mbele yenu tumesaini mkandarasi yule pale, baadaye nitamuita hapa nimkabidhi ili kazi iweze kuanza. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosemwa itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi,